Furaha ya Simba katika wiki hii muhimu sana kwetu, na kama unafahamu kampuni ya Mohammed Enterprises ni miongoni mwa makampuni ambayo kwa kweli yana msaada mkubwa sana kwa soka ya Simba, miongoni mwa wafadhili wetu na wadhamini wetu na kila kitu, Mohammed Enterprises. Kwa hiyo Simba na Mohammed Enterprises ni dam dam. Furaha yote ambayo wanayo watu wa Simba mnafahamu ni kwa sababu ya mambo mazuri ya Mohammed Enterprises. Sasa katika wiki hii ya Simba leo, watu wa Mohammed Enterprises wana jambo la kuambia washabiki wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia mtaweza kumsikia afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba naye akizungumza machache. Kwa hiyo kama nilivyosema, Timzo leo hapa upande wa kulia mnamuona Fatema Dewji. Leo hayuko hapa kwa maana ya Simba Queens, yuko hapa kama mkurugenzi wa masoko wa Mohammed Enterprises, na kushoto kwake yuko Barbara Gonzalez ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja na kukaribisha Fatuma, karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Habari za leo mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla yetu ndogo. Uwepo wenu ni mafanikio yetu. Hafla hii inahusu mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuzindua kampeni yetu ya Mo 29. Hii ni kampeni ya mwendelezo wa kauli mbiu yetu ya Mo tunagusa maisha yako, ambapo tumeamua kugawa zawadi kwa washindi 29. Kampeni hii itafanyika mtandaoni ambapo washindi 29 watapata fursa ya kujishindia zawadi tofauti ikiwemo jezi, sabuni za Mo 29 pamoja na VIP tickets za mechi kubwa za Simba. Hivyo basi, kwa maelezo zaidi tunashauri kutembelea kurasa zetu za METL na za Simba. Nia hasa ni kujaribu kuleta furaha na hamasa kwa wapenda mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Kumbuka, lengo kuu la chapa ya Mo ni kuongeza thamani kwa maisha ya Mtanzania. Jambo la pili ni Simba Day. Kama ilivyo ada yetu, kila mwaka tunaadhimisha siku ya Simba. Safari hii itafanyika tarehe 19 Septemba katika uwanja wa Mkapa. Simba Day ni siku maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wa METL, katika siku hii tutakuwa vinywaji vya Mo, burudani na mchezo, michezo ya watoto, zawadi nyingi zitatolewa kwa mashabiki wa Simba. Tembelea mabanda na magari yetu nje ya uwanja ili upate furaha. Kwa kukamilisha siku hiyo, kutakuwa na burudani kambambe ndani ya uwanja. Yote hii ni mwendelezo ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha. Jambo la tatu ni kutambulisha Mo Rafiki. Leo METL tunawaletea mashabiki wote nchini mgeni mchangamfu, mcheshi na mpenda mpira anayejulikana kwa jina la Mo Rafiki. Huyu atakuwa ni alama na daraja la hamasa kati ya mabingwa ya mashabiki. Mo Rafiki itaenda pamoja na kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha inayolenga kuonyesha mchango unaotolewa na nembo yetu ya Mo kupitia bidhaa zake pendwa na mchezo wa kandanda inayoleta furaha kwa wananchi kwa ujumla. Baadaye leo tutazindua video ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha na nawasihi kutembelea kurasa za METL kuiona. Ili kuongeza ufahamu wa kampeni ya Ni Zaidi ya Furaha, tutakuwa na maonyesho kwa siku 3 ambapo tutazunguka mitaani kuelimisha na kuhamasisha. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Mo Rafiki kwa mara ya kwanza mbele yenu na mashabiki wote. Asanteni sana.
Jamani, mascot sio mnaita karagosi kwenye Kiswahili eh? Mascot. Mlikuwa zamani tuna mascot wa Arsenal, mascot wa Manchester United, mascot wa Liverpool, wa nane. Leo tuna mascot wa Simba Sports Club. Itakuwa klabu ya kwanza nadhani Afrika Mashariki na wapi kuwa na mascot wa kwake. Jamani, mmependeza sana jamani, mmependeza, karibuni. Sogeni huko, sogeni. Watu hawajapata picha vizuri tena. Hapo. Au wakae nyuma, nyuma. Okay, sawa, sawa. Sawa, hapo eh. Ah, safi sana. Jamani, mmependeza sana.
Wow.
Karibuni.
Asante.
Ah, Safi eh? Okay. Sawa. Basi asanteni. Mmepata picha za kutosha? Wapo mtakuwa mnaona kwenye mechi za Simba mara kwa mara. Leo hii mara ya kwanza tumewatambulisha, lakini mtaendelea kuona kama vile ambavyo mnaonaga mascot na timu zingine kubwa. Kwa hiyo jambo zuri, jambo kubwa kwa washabiki. Kama nilivyosema, Mohammed Enterprises kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba interaction kati ya washabiki na mdhamini wao na wana club inakuwa nzuri, na mascot ndo kazi yao kubwa katika. Lakini kwenda huko kwingine huko, naomba tu nafasi.
Yeah, exactly.
Yes.
Nani anapenda kujua ni nani ndani ya mascot?
Aha. Jamani, kuna swali.
Nani yupo ndani ya mascot?
Alafu anauliza Fatema Dewji hilo swali pia, ukipatia kuna nini hapo? Hebu patia kuna
Labda tutakuwa na zawadi.
Kuna zawadi jamani.
Yeah.
Kuna zawadi.
Nani?
Kama mtu anaweza
Zawadi nzuri. Basi tafadhali tuonyeshe.
Haya. Haya, nawapa zawadi.
Oh, you keep it
Ah, ngoja.
What?
hidden until the end, until someone guesses.
It should be headed. Okay, so.
Yeah, someone guesses.
Haya.
Okay, so
Ofa.
Yeah, yeah, wakimaliza press,
Ofa nini? Okay.
yeah, wakimaliza
kama mtu anaweza kuipatia watafungua.
Sawa. Kwa hiyo haya, kila mmoja atasema baadaye atakayepatia kuna zawadi yake.
yeah.
Kwa mascot
Yes.
So
mkapumzike, alafu kuna mnakuja kumpa mtu mzigo hapo baadaye.
Yeah.
Haya. Okay. Haya jamani, tunaendelea na mkutano.
it's fine, yeah.
If they want to stay, they can stay. It's okay.
Yeah, is that they can
Yes.
If they want to stay, they can stay.
stay, yeah,
I think it would be nice.
Okay. Mascot.
mascot.
Yaani nusu niuze mechi hapa, nusu niseme. Okay. Geuka jijini. Sio kama mjumba. Yes. Tunataka mtu apatie mtu mmoja. Kwa hiyo tutamwacha mascot mmoja ili muangalie angalie. Ili muangalie angalie limpatie. Yaani angalau upatie mmoja. Ah, hapa safi. Au katikati, hapo katikati hapo. Yes, sawa. Sawa, tunaendelea na mkutano. Naona waandishi wenyewe wameona furaha ya Simba. Waandishi wote mnatabasamu hapa. Sasa naomba tuwe nafasi kumkaribisha mzungumzaji wa pili ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, Barbara Gonzalez. Yeye atazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na kuhusu tukio hilo. Barbara, karibu kwenye mkutano.
Asante kaka Ezekiel kwa kuandaa kikao hii, kushauriana na mdhamini wetu. Kwanza tutoe shukrani kubwa, leo ni zaidi ya furaha kuwa na mascot wa Simba. Thank you Fatima Dewji, Mo Extra na Mo 29. Kama walivyosema mwanzo, kampeni yao kama mdhamini ni kugusa maisha ya watu, na leo kwenye Simba Week ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Dinosaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr. Toffee, Nottingham walikuwa na Robin Hood. Na ukiangalia lengo letu kama club na lengo lao kama wadhamini ni kugusa maisha ya watu, ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa inacheza Mara, utamwona Mo Rafiki. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa.
Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani. But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto. Watoto nchini. Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, anatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini zima. So leo napenda kuwashukuru Mo 29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu, kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anayoitwa Mo Rafiki. Utamuona popote tulipo. Zamani tunahangaika, tunasema msemaji naomba uende au sio, naomba uende. No, personality ya Simba unamuona yuko hapa, anaitwa Mo Rafiki. Anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na washabiki wetu wote nchini. So ningependa tutoe shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu na makofi jamani kwa ubunifu wa hali ya juu. Asanteni sana Mo Extra na Mo 29. Huyu ni mascot wa Simba na udhamini wake iko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na kesi ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID. Na paka Arsenal walitoa tamko, walisema you know what, because of COVID na kadhalika tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka. Na mchezaji mmoja akajitokeza online anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na uzito wa mascot, kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot. Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, akasema unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes. Asante, asante.
Asante sana.
Asante sana.
Naona mmepata dozi ya kutoka kwa the most powerful woman in football hapa. Amemaliza. Sasa nataka waandishi wa habari, Fatema atamaliza maneno yake ya mwisho na neno moja ambalo la kumalizia mkutano, lakini kabla hajamaliza nataka watu watano tu wakadirie, waotee mascot ni nani, alafu tutajua sisi mshindi tuna naanzia hapa.
Isa.
Nani? Jay Mondi. Okay, Jay Mondi. Iko Jay Mondi mbili. Imekuwaje watu wana majibu yanafanana? Kuna leakage hapo. Okay, Isa. Isa yupi? Isa tu.
Isa ambaye leo ametambulishwa rasmi kwenye makao makuu ya klabu.
Okay, sawa. Kwa hiyo Isa Jay Mondi. Okay, sawa. Basi sasa natoa nafasi hii kwa Fatema ku maneno yake ya mwisho, alafu yeye atamruhusu mascot wetu ajioneshe kwenu. Kwa hiyo mshindi sasa kwa Jay Mondi, kama kuna zawadi mtagawana. Haya. Kazi ya mkurugenzi wa masoko. Okay.
Do I hold this?
Katikati. Okay. Sawa, sasa nani mkurugenzi wa masoko wa Mohamed Enterprises, karibu kwa maneno yako ya mwisho ya kufungia mkutano.
Asante sana Simba Sports Club, asante Barbara. Napenda kuwakaribisha wote Simba Day. Siku hiyo itakuwa na matukio mengi ya kufurahisha. Asante kwa kuja na kuwa sehemu ya historia ya moja kati ya mambo mengi yajayo kutoka kitengo cha masoko METL. Asanteni sana.
Haya. Haya, mascot anajionyesha. Nyuma katikati, sogea hapa.
Katikati.
Haya, leo aliyopata anajulikana kwa sasa hivi.
Mbona mpigi makofi?
Karibu Simba Day Jay au Mo Rafiki.
Asante sana.
Na umependeza kweli kweli na jezi.
Mimi bado kwenye hii zawadi napata wasiwasi.
Yeah!
Kwa nini watu wawili wapatie? Yaani watu wote wapatie jibu moja.
Tutaliangalia lakini hilo jambo vizuri. Basi jamani, kama mnavyofahamu, leo CEO kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tiketi zinauzwa vizuri. Kwa hiyo ana mkutano muhimu sana masuala ya kuhakikisha watu wanachama wa Simba wanapata tiketi wanaingia mpirani vizuri. Kwa hiyo ameniomba ruhusa kwamba nao baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine, kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante. Asante sana. Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.
Asante.